Okay, karibu tena mwanamichezo mwenzangu, natumaini wewe ni mzima, mimi pia ni mzima wa afya. Kama bado hujasubscribe, naomba bonyeza alama subscribe kisha weka alama kengele ili uwe wa kwanza kupata update zetu pindi tunapoziweka. Kwa leo nataka nikuletee kikosi cha kwanza cha Young African Sport Club kitakachokwenda kuanza dhidi ya Mtibwa Sugar. Yanga leo wanaenda kukutana na Mtibwa Sugar majira ya saa 10 kamili jioni katika mechi ya NBC Premier League mzunguko wa 27. Yanga ikiwa inaitaka mechi hii sana ili kuweza kujihakikishia kwamba wanaenda kuchukua kombe hili mapema. Kwa sasa Yanga wanahitaji ushindi mmoja tu ili kuweza kujihakikishia kwamba wanaenda kulichukua kombe hili. Mechi hii itakuwa ni ngumu sana kwani Mtibwa nao wameipania ili waweze kuvuruga mipango ya Young African. Sasa nataka kuletea kikosi cha kwanza cha Young African kitakachokwenda kuanza dhidi ya Mtibwa. Okay, golini atakuwepo Diarra kama golikipa namba 1 ambaye amekuwa akipata nafasi mara zote. Safu ya ulinzi itaundwa na mabeki wanne ambao upande wa beki wa kulia atakuwepo Yao Kouassi, beki wa kushoto atakuwa amesimama Kibabage, na mabeki wa kati watakuwa wawili ambapo atasimama Baka pamoja na Dickson Job. Katika safu ya viungo wa kabaji atakuwa amesimama Khalid Aucho akisaidiwa pamoja na Mudathir Yahya. Katika maeneo ya ushambuliaji kutakuwa kuna washambuliaji wasiopungua watatu, watakuwa washambuliaji wanne ambapo pia atakuwa amesimama Maxi Mpia Nzengeli. Katika mawinga atakuwa kuna mawinga mawili ambapo winga wa kushoto atasimama Aziz Ki, winga wa kulia atasimama Kenneth Musonda, alafu katika striker namba 9 atakuwa amesimama Guede. Wachezaji wa akiba watakuwa kama ifuatavyo. Atakuwepo Misheri, atakuwepo Gift Fred, atakuwepo Kibwana, atakuwepo Mzize, atakuwepo Mauya, Okra Skudu, Mwamnyeto pamoja na Mkude. Kiufupi hicho ndicho kikosi cha Young African Sport Club kitakachokwenda kuanza leo dhidi ya Mtibwa Sugar. Yanga wanahitaji mechi hii waweze kupata ushindi ili waweze kujihakikisha kwamba wanaenda kuchukua ubingwa huu mapema kabisa kabla ya ligi kuisha. Yanga akicheza mechi ya leo itakuwa ni mechi ya 27 na akishinda mechi hii watakuwa na jumla ya pointi 71 kwa sababu kwa sasa wana pointi 68. Hivyo watakaposhinda mechi hii watakuwa wamefikisha pointi 71 ambazo zitakuwa ni ngumu kufikia na timu yoyote ile. Hivyo Young Africa Sport Club watakuwa direct wametangaza kuwa mabingwa. Kwa sasa ni hayo tu, naomba kama bado hujasubscribe bonyeza alama subscribe kisha weka alama ya kengele. Hadi wakati mwingine, kwaheri kwa sasa. Bye bye.